Bado kukiwa na sintofahamu zikiendelea juu ya mustakabali wa kiungo Clatous Chama ndani ya Simba Sports Club baada ya kundi la pili la wachezaji kuondoka kuelekea pale Uturuki, umeelewa vizuri, kuungana na wenzao kwa ajili ya maandalizi ya msimu mpya ama inaitwa pre-season, huku Mzambia huyo akiendelea kusalia nchini, kitu ambacho kilizua maneno mengi sana kwenye mitandao ya kijamii, hasa peji za michezo, watu wengi wakishindwa kuelewa kitu gani ambacho ama hatma ya Clatous Chota Chama ndani ya klabu ya Simba ni ipi, na mashabiki wengi wakitaka kujua ni kitu gani ambacho kinaendelea. So akizungumzia swala la mwamba wa Lusaka, meneja wa habari na mawasiliano wa Simba Sports Club Ahmed Ally, wote tulisikia kwamba yeye aliripotiwa na kubainisha swala la Chama linashughulikiwa na uongozi wa juu, umeelewa? So aliweka wazi kwamba swala la Chama kuna vitu ambavyo haviko sawa na uongozi wa juu unashughulika na swala hilo hapo. So nikimnukuu hapa, Ahmed Ally alizungumza na amenukuliwa akisema kwamba kundi la pili limeondoka alfajiri ya leo, kwa maana ya jana, na Chama hajaondoka kwenda Uturuki. Swala lake lipo katika uongozi wa juu wakijaribu kulishughulikia, litakapoamliwa basi tutawajulisha, alisema Ahmed Ally. Mambo mengi yamekuwa yakitokea. Unafahamu pia klabu ya Yanga bado haijalipua yale mabomu yake, yani kuna wachezaji ambao hawajawekwa wazi. Kwa hiyo kuna maneno mengi sana ambayo yanazungumzwa hapa. Chama hatima yake ndani ya Simba ni ipi? Lakini kama unavyoelewa kwamba Nungunungu Mkude amesha mwaga wino pale klabu ya Yanga. Kwa hiyo wana Simba pia wanaona isije ikawa kama ilivyokuwa kwa Nungunungu, basi kwa Chama ikawa ikiwa vivyo hivyo. Lakini pia mwekezaji wa Simba Sports Club kupitia ukurasa wake wa Twitter, ambapo alichukua pia hiyo Twitter akaiweka Instagram, amewatoa hofu mashabiki wa klabu ya Simba na kusema kwamba huyu mchezaji mkubwa ambaye ana mkataba na timu kubwa, mbona analeta tabu? Simba ikiamua jambo limeamua. Akamaliza kwa kusema hivyo, yani kama akawa ameweka nukta kwa kusema hivyo, umenielewa vizuri. Kwa hiyo hapa kinachoonekana ni kwamba Ahmed Ally alikotiwa ama alinukuliwa akisema kwamba jambo linazungumzwa na uongozi wa juu, linashughulikiwa na uongozi wa juu, na kwa hichi ambacho amekisema Mo Dewji, inaonekana kila kitu kiko sawa, kila kitu kiko on point, mambo yameshakuwa sorted out, kila kitu kiko fresh, yani mambo yako tu pale. Inaonekana kwamba Clatous Chota Chama ataendelea kusalia ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi ama Simba Sports Club, au vipi bwana? Ni kama amefunga yale maneno yote ambayo yalikuwa yanazungumzwa katika mitandao ya kijamii kuhusiana na hatima ya Chama, au vipi? Hilo yeye amezungumza, lakini wengi wanahusisha hilo swala ambalo Mo Dewji amelizungumza na kile ambacho kilikuwa kinaendelea na klabu ya Simba. Lakini before sijakuaga bwana, klabu ya Simba pia inaonekana kupitia tetesi za soka iko katika mazungumzo na mlinda mlango, huyu ni raia wa Kameruni ambaye anaitwa Major Simon Loti, ili kuja kuchukua nafasi ya kipa namba 1 ya klabu hiyo Aishi Manula ambaye ana majeraha. Unafahamu Aishi Manula amekuwa nje ya uwanja kwa muda mrefu kwa sasa kwa sababu ya majeraha ambayo yanamsumbua. Sasa klabu ya Simba imeonekana kufanya mawasiliano ama mazungumzo na Mkameruni huyu kuona kwa namna gani ataweza kukava ama kuziba lile pengo la Aishi Manula. Kwa hiyo hivyo ndio vitu ambavyo vinaendelea kwenye soka kwa sasa, lakini swala kubwa likiwa ni kumaliza ile pre-season na watu kurejea kwenye ligi kuu ya soka Tanzania bara, kila timu ikizidi kujiimarisha kuona kwa namna gani atapambania kombe. Lakini Ally Kamwe alizungumza kwenye ufunguzi wa wiki ya mwananchi hapa jijini Mwanza, alisema kwamba nafasi ya kwanza wanajua always Yanga tu iko pale, lakini nafasi ya pili ndipo ambapo watagombania. Kwa hiyo Simba, Azam na vilabu vingine, Singida United wajiandae kugombania nafasi ya pili, lakini kuhusiana na nafasi ya kwanza waisahau kabisa, au sio? Hii hapa ni VOT Sports. Asante pia, hakikisha umesubscribe na kulike na kucomment, kila kitu kinakuwa ni point kabisa. Usisahau Mama Sabrina Fashion wanasababisha hii hapa itokee. Wanapatikana mtaa fulani hivi wa Kaluta, ukiwa unaelekea barabara ya Lumumba, upande wa kulia hapo, ukiwa unatokea pale Kaluta unapandisha juu kama unaelekea Lumumba hivi, upande wa kulia hapa kuna bango kubwa la Mama Sabrina Fashion. Hawa ni wanakuuzia, wanaipandisha Thamani nyumba yako, lakini pia vitu vya ndani ambavyo vinapamba nyumba yako, wanakufanya ujihisi mwenye tabasamu muda wote, hasa ukiwa nyumbani, kitu ambacho kitakupelekea kuenjoy, kufurahia mazingira ya nyumbani, hasa ukiwa na familia ama ukiwa mwenyewe pia. Asante pia kwa wote ambao msubscribe. Hapa ni VOT Sports.